Ujumbe wangu kwako Rais Kagame, japokuwa wapo watu wengi ambao wanaelewa vifungo vya Biblia vinavyosema mtii wenye mamlaka, ningeweza kutimiza eneo hilo kwa kuheshimu andiko hilo kama ungekuwa wewe ni muungwana, lakini kwa sababu umekuwa sio muungwana, siwezi nikatii andiko hilo kwamba nifike mahala nikuite mheshimiwa, ila nakuita Rais Kagame. Basi inatosha, kwa sababu rais, hata rais wa mpira ni rais. Kwa hiyo nakuita Rais Kagame. Nataka nikupe taarifa kwamba kumbuka mwaka 1980 wakati ukiwa Monduli ulipopelekwa na Museveni kusomea masomo yako ya kijeshi kwa maandalizi ya hilo mnaloliendeleza hapo la Hima Empire. Tulifika pale tulikuwa watu wanne. Yule uliyemwambia kwamba una kiu ya maji akaenda kukununulia yale machupa ya manne ya maji, ndio huyu anayeongea, na kwa kawaida utakuwa umeshasikia sauti yangu, na kwa sababu hiyo nataka nikupe ujumbe kwamba baada ya pale hatukuweza kuonana tena, lakini nataka nikuambie kwamba mimi ni Mbembe wa baba na mama. Sisi Bwana Kagame, kawaida yetu huwa hatuhitaji mafunzo ya kijeshi mpaka mtu aitwe general. Kwa Mbembe huwa hakuna kanali wala hakuna brigedia. Kwa Mbembe huwa hakuna meja. Sisi tukiwa watano tukishika silaha, basi yule tunayeamua kuwa mkubwa kwa kundi letu hapo ndo anaitwa general. Ndio maana umati utitiri wa Maimai wa Kibembe ndio walioanzisha hiyo slogan ya watu wote kuitwa majenero. Na ujenero wetu, wewe umesomea ujenero wako ulionao, umeanzia mafunzo Tanzania, ukaenda Uingereza, ukaenda Cuba, baadaye ukaenda kumalizia CIA kwa kukupeleka Marekani. Ulivyotoka hapo umekuja baada ya kufanya mipango yako ya kumuua Rwigema, ukashika nchi kwa mikakati ya kaka yako Museveni. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja kwamba sisi kama nilivyokuambia kwamba huwa hatujifunzi koko tulikoenda. Sisi mafunzo yetu yanakuwa sehemu inaitwa Abengwa, mafunzo yetu yanakuwa pale na Malamala, mafunzo yetu yanakuwa sehemu inayoitwa Ichula. Tukizidi sana, mtu akizidi sana anaenda Wabora. Huyu aliyefika Wabora kule alikokuwa Laurent Kabila, huyo sasa akifika anaitwa Fred Marshall, yaani kwa lugha nyingine nyinyi mnaita ndio cheo cha mwisho cha ujenero ambacho nyinyi mnaita marshal. Lakini wewe kwa sababu ni Mwingereza, basi uelewe hivyo kwamba unaitwa Fred Marshall. Kwa hali hiyo, nataka nikuambie kwamba sisi mitaa yote imetapakaa majenero, na majenero hawa hatuhitaji kupewa hicho cheo na rais. Sisi huwa tunajiteua kama vile ulivyo general ndivyo walivyo majenero wetu walivyo, na tunawaheshimu hivyo hivyo kama watu wako wanavyokuheshimu. Sasa kinachonifanya nikwambie hivyo ni kwamba umepungukiwa na mawazo, umeingia kwenye choo cha kike wanavyoita Waswahili, Uliza programu alizokuwa nazo Mobutu, hao watu waliomtuma walifanya hayo hayo kwake, wakampa utukufu huo huo kama huo unaojivunia leo. Nataka nikuulize mpaka leo hivi, unajua hata historia ya Mobutu unaisikia? Familia yake unajua ilipo? Pesa yake unajua ilipo? Wazungu walichukua pesa yote, na hata mtoto aliyekuwa training kama hivyo wewe unavyomtraining huyo mtoto wako Alan, nataka nikwambie yule mtoto alikufa kwenye vita vya Moba. Wa Marekani ndio walimsogezia, alafu wakamuua kwa sababu walimchukia baba, wakamchukia na mtoto, na mtoto mwenyewe ndio yule ambaye wanamuziki walikuwa wanamuita Saddam Hussein. Nadhani jina maarufu hilo Saddam Hussein, Kongolo Mobutu, au sijui Manda nafikiri kitu kama hicho. Sitaki kukumbuka historia ya watu wanaofugwa na wazungu. Kwa hiyo uelewe hivyo. Sasa hata huyo mtoto wako unaye ndio mlinzi wako, uelewe kaburi lako ndio itakuwa kaburi lake. Ndivyo wazungu walivyo. Sikufikiri kwa wakati ule na kwenda kukupa maji ya kunywa pale kwamba ungekuwa unamuelewa mdogo kama hivyo ulivyo sasa. Sikufikiri hivyo. Sikiliza nikwambie, mauaji ulioyaagiza Goma na Bukavu ni ya kijinga kabisa. Ni wewe uliyewaua Wahutu wengi, ni wewe uliyemuua Habyarimana, hilo huwezi kukataa, nadhani unakumbuka. Na hapo umemchukua mwipo wa Wamba dia Wamba ndio kama mpelelezi wako kwa masuala ya Kongo. Uko naye Kigali, anakula anakunywa. Hayo ni mapungufu ya Wakongo, hayo ni mapungufu ya Wakongo. Uwezo wao wa kufikiri ni mdogo, na ndio maana wazungu walijaza vyombo vya mziki, wakajaza na makanisa kutuharibu akili. Leo hii unaua watu Goma na Bukavu, unatafuta wale vijana wote ambao walizaliwa na wale Wanyarwanda Wahutu waliozaazaa na Wakongo, ndio unaowatafuta na kuwaua wote. Sikiliza nikwambie, binadamu hawezi kumalizika kwa kuuawa, ila binadamu huwa wanaongezeka kwa kuuawa. Kama vile ndevu unavyosevu unavyozinyoa kwenye kidevu chako ndivyo zinavyoota tena. Haujafanya kitu, unahangaika na kujaza upepo mbaya kwa watu. Umeacha kizazi cha Watusi katika maisha magumu. Walikuwepo Watusi wenzako. Arap Moi ni Mkalenjini, wale watu asili yao ni Watusi ambao ndio familia ya Rais Ruto kwa leo. Lakini kule Nairobi, kule Kenya hawafanyi ujinga kama unaofanya leo hii. Hata akifa leo Moi alivyoondoka, ameingia pale Ruto. Hakuna historia ya Wakikuyu kugundua kwamba wale ni Watusi. Hilo halipo Kenya, kwa sababu hawajafanya kitendo cha kijinga kama hicho unachokifanya wewe. Hauwezi kuwa mpenzi wa wazungu kama vile Wakenya na Wakalenjin walivyolelewa na wazungu. Umoja wa Ulaya makao makuu yake yako pale Nairobi, na wamewatunza wale miaka mingi. Wajaruo wako pale miaka, hawaruhusiwi kugusa madaraka kwa sababu nchi ile Waingereza waliigawa kwamba ni lazima wa ile Wakikuyu na Wakalenjin. Wakalenjin hawafiki 500,000, lakini wanatawala wa Kenya. Wakikuyu na Wajaruo wanatawaliwa na watu ambao hawafiki 500,000. Idadi ya Watusi walioko Rwanda wote nyie hamwezi mkafika milioni 2, milioni 1 haifiki. Burundi pale ilipo ndio yenye Watusi wengi kuliko Rwanda, lakini haiwezi kafika milioni 2 na 500,000 ya Watusi. Takuwaje Kongo unavyoiona ile yote mashariki, chukua na magharibi, wale Watusi wote wale hawawezi wakafika Kwenye 800,000 Watusi wote wale. Itakuwaje waje watawale Kongo kubwa namna hiyo? Nyie mliumbwaje? Akili gani ambayo hamwezi mkajadili, mkajihukumu wenyewe, mkasema hili tunalokwenda nalo ni hatari sana kwetu, twende kwa staili hii? Sikiliza nikwambie, apandacho mtu ndo atakachovuna, na wewe utajibiwa kadiri ya swali unaloliuliza. Pole sana kwako, pole kwa kizazi chako, pole kwa ukoo wako. Angalia, siku moja tukiwa Monduli pale ulinionyesha picha ya nyumba ya baba yako, ilikuwa ya msonge ya majani, alafu imechapiwa na udongo. Humo ndipo ulipozaliwa. Leo hii umejenga magorofa na miji mbalimbali Ulaya, vyote unajisumbua. Sulemani alisema kwenye kitabu chake kwamba baada ya utajiri wote na mali alizokuwa nazo, wanawake wengi na watoto wengi, aliona vitu vyote ni ubatili. Mkijana uliyemtuma Makenga ametamka kwa mdomo wake akasema kwamba tuliwasoma Wakongo tukawagundua udhaifu wao
Hii message inafuatisha na hii kama neno napenda kusema babiongozi wa wazalendo tuwe na hekima, tuwe na hekima sana, tuwe na hekima.
na tukajua kwamba ni watu tunaoweza kuwatawala.
Kiongozi akwaki naongozewa na jeshi, kiongozi anapasha ongoza jeshi.
Wakati Uganda ikimsaidia Jean Pierre Bemba kuharibu nchi, kwa sababu waishajua kwamba Mkongo mtasuti ataua ndugu zake.
Basoda basi tuongoze, sie ndio tuongoze basoda,
Uganda ilimsapoti Bemba akaua ndugu zake.
tusiautorize basoda bakwe banalewa. Hii mabulevi ndio natuletea mashida huko.
Wakati anaua ndugu zake alimwambia Bemba kwa mdomo, akamwambia kwamba tumegundua kwamba nchi ile uwezo wa kuitawala watu hawana, kwa sababu hawana akili.
Nakutana soda naenda iba, kama tunakatala bwizi, ile bwizi inaendelea. Tukishafuatilia ile bwizi, oh, mabêtises nakuwa ya kuappuyer batu bene kufanya madésordre.
Kwa hiyo tunakutuma ili ukawatawale wale watu.
Tunachukiana, tuachane na vile soda nalewa, ile kulewa kama banamutombokea, unatombokea soda huko na soda, mimi makanaki niko na soda na mwingine uko na soda.
Nyuma yake wameenda na Jean Pierre Bemba, kilichofanyika Kisangani ni kuua mamilioni ya watu, inasadikika watu milioni 8
Tukataze basoda bulevi, tukataze batu ya kwenda nafanya madésordre mabarabara, kwenda naleta madésordre kuma dépôt ya batu, kwenda nyanyanyasa batu kuma dépôt kunini kuma frontière.
waliokufa pale Kisangani. Waganda na Wanyarwanda walipoamua wanakafanya vita vya kipumbavu kabisa vya uongo ili walete taharuki. Katika ile taharuki waweze kuwaua Wakongo.
Juzi niko kiongozi na bengine ba viongozi, juzi banapitisha macarburant pale, banasema ni makanaki, banapublier ni makanaki.
Waliua Wakongo wengi pale. Baadaye mahakama ya kimataifa ikajifanya kwamba kumbukumbu kati ya Rwanda na Uganda, ikaja kuonekana kwamba Uganda ilikuwa na hatia, Rwanda haikuwa na hatia, kwa sababu wewe ni mtoto wa wazungu, ulilindwa.
Eske mie nilipitisha macarburant pale wala nishakapitisha gari ya macarburant pale? Lakini munasema ni makanaki. Ile yote ni jaribu, na Mungu akemee zile pepo. Tujicomporte kama viongozi, tujicomporte kama viongozi.
Mzigo ule akapewa Uganda. Alivyofika Tshisekedi naye akamsamehe Uganda.
Na kama mimi nalomba service ku port wala nalomba service ku frontière, na frontière yako yangu ni ya serikali, napasha négocier, napasha lomba batu bakubwa bene banashimamia frontière bananisaidia, lakini siwezi shimama juu niko na silaha, aseme niko na nguvu nyende pitisha gari kwa nguvu wala nipitishe mzigo kwa nguvu.
Sawa, hongereni sana, tunauawa mnasameheana nyie. Hakuna ndugu yake na Tshisekedi aliyekufa, hakuna shangazi yake aliyekufa. Leo ameenda kusamehe mamilioni ya watu waliokufa pale, walikufa bure. Historia huwa haijifichi, historia
Hapana, mie siko mwile niveau na siko mwile cadre na bene tunaishi nabo Uvira,
ni kioo, huwa ipo na historia itajiandika, na historia huwa ina hukumu.
baseme ndio niko mwanadamu, siwezi kosa kosa, niko na kosa, lakini tusivalishane mambo ya buchafu yenena haina faida.
Ipo siku historia itahukumu. Mmefanya mambo ya ajabu sana mnayofanya, mmepora mali.
Hapana, tufanye kazi lakini ana upendo.
Basi mngepora mali msiue watu.
Kama raia leo nashimama ni juu tulishimama na raia iko na nguvu na inatupenda.
Leo mnaua, mmetamani mpaka ardhi.
Sasa tunataka jivurugia réputation yetu juu ya nini?
Mlikuwepo, mlikuwa wapi mababu zenu wakati ardhi inagawika hiyo?
Tunataka jaribishia nani?
Kwa nini msingeenda Ubelgiji mkaenda kudai kwamba mligawa mipaka vibaya?
Tunataka jijaribishia sie peke, tunataka jaribishia mungini yetu juu ya nini, eh?
Mkongo aligawiwa na wewe uligawiwa.
Eh?
Aliyegawa ni mzungu, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa ndio uliogawa.
Tunataka jaribishia tu nani valeur yetu, wala tujaribishie kazi yetu, tujichafue juu ya nini?
Leo hii Sudani Kusini imegawika kutoka kwenye Sudani Kaskazini.
Tuachane na vile viongozi, tuache mambo ya kupigapiga masasi ovyo, tutie basoda chini. Hakuna soda anapigaka risasi, kiongozi ndo anapigaka risasi juu kiongozi ndo anapanaka ordre, mfanye hivi, mfanye hivi.
Ni nani aliyebisha? Je, yupo Msudani Kusini aliyegawa? Je, yupo Msudani Kaskazini aliyegawa?
Tuachane na vile, tuachane na vile, tuachane na ile mambo.
Imegawika kwa mipango ya watu weupe. Kwa nini haukwenda kule ukaenda kuambia kwamba mnigawie mpaka uje uue pale?
Ni conseil na bapatia, ni conseil niko nasema tuachane na bile,
Sikiliza tukwambie,
tuache kuleta mabaya kwenye iko, tuache tuone Mungu bene atatufanyizia.
historia hukumu, ipo siku utalipa. Leo hii inawashangaa watawala wa Kinshasa, wanasema kwamba haya yanayofanyika siku moja tutalipiza, huku nyie mnaua.
Tusipiganie mifupa na minofu ingali, tusipiganie mifupa na minofu ingali, tusipiganie mifupa na minofu iko. Mungu anatutayarishia minofu.
Siku moja watalipa walioyafanya.
Tuachane na vile. Tia basoda chini, basoda bio na upendo, basoda bapendane.
Nyie mnaendelea kuua. Wako wapi? Wako wapi watu?
Kila kiongozi ambie jeshi aache ile madésordre ya masase.
Watetewe na nani? Hatuna mtu wa kututetea.
Juu mwe sisi ba viongozi ndio tunaleta madésordre.
Tutakimbilia kwa Mungu.
Tuachane na vile.
Tumeumia, tunajiuliza yuko wapi Mungu kwa leo anayeona watu ambao hawana hatia, mimba zinaporomoka.
Faida iko wapi tupigane si wenyewe kwa si wenyewe? Mimi siwezi kamata silaha makanakio mikono yangu nipigane na mwingine, na ile mipepo na ile mikoshi ishindwe.
Tumesikia, tumeambiwa yupo Mungu anayetetea.
Ishindwe. Hii ni vitu ya haya, hii ni vitu ya haya.
Tunajiuliza yuko wapi? Angalia tunavyoteseka, maumivu yametosha, vifua vimechoka, tumelia, tumechoka.
Kama mimi unaniua, una faida gani? Vita inaisha na wewe hautakufa. Kama mimi nakuua, faida iko wapi? Vita inaisha na wewe utakufa.
Mama akiwa anakufa, mtoto akiwa ananyonya, mtoto anaangalia jinsi miguu ya mama inavyoenda inaoza na mwili ukiwa umevimba, maziwa yamekata, mtoto anaugua kilio, naye baadaye anakufa asipopata mtu wa kuokota.
Mimi si makanakisu kamata silaha juu ya kuku ya mtu, sikamata silaha juu ya kuua mtu, sikamata, lakini ni kuleta amani muinchi, na tupendi mabêtises, batu ya kwenda na nyanyasa batu mu madésordre, batu ya kwenda déranger batu. Hapana, tulikatala madésordre.
Yote tumeyashuhudia.
Kumbe hapana, batu ya kufanya madésordre ndo batu bene bitatuma tutakorogana juu ya madésordre.
Ninyi kwenu ni furaha. Hongereni, hongereni. Kagame, ipo siku
Hapana, tuachane na vile, tusipakale nzambe mafuta. Hakuna shujaa wa vita, hakuna shujaa kupiga silaha, shujaa ni Mungu.
tunaenda kwa lugha ya rais wa Burundi aliyotamka kwamba hatutakubali watu wetu wachinjwe kama mbuzi, kama wanavyochinjwa Wakongo.
Na kama mwingine mtu anaikala kimya, ifu adabu inakuwa. Tuheshimiane kama viongozi, tuheshimiane kama viongozi. Même mwarme mtu anakuzidia miaka ni baba yako na ni shefu wako.
Tunasikitika, nchi yetu imekuwa sabotage, inatukanwa na kila mtu.
Même uvale mapete na mapete, mwene anakuzidia mwaka moya ni baba yako, ni shefu wako. Ndiyo, asante.
Hatuna namna,
Mungu atubariki. Binaonekana sasa ni aventure tuko ndani.
hatuna namna. Mimi sikuwa mtoto mwaka 1972 wakati babu zako wewe Kagame, familia ya Kigeli Senke
Silaha tunapokea, masasi tunapokea, tuende tupige adui. Hatuna masilaha ya kupigana si kwa si wenyewe kwa si wenyewe. Tutupe hiyo pepo chini, tutupe hiyo pepo chini, tutie basoda chini, baache mabulevi na babiongozi tuache mabulevi, tuache bulevi na kupiga masase ovyo.
waliokuwa pale Bujumbura baada ya kukimbia pale Kaibanda pale pale Rwanda, walivyoua Wahutu wakiwa na maana ya kuitawala Burundi kwa kushirikiana na Waethiopia
Tutachekelewa même na kanyengelele, tutachekelewa même na majiwe na maiti tatucheka.
akina Buyoya.
Hatuna haya kweli.
Wakati huo Micombero ndio aliyesimamia operesheni, alikuwa mjukuu wa Kigeli Senke, akaua Wahutu pale Burundi mwaka 1972.
Wewe tupigane si wenyewe kwa si wenyewe. Mwanaume kama vile Makanakia sasa nikamate ni pande ordre tuanze pigana. Huko mtu aspécial kurisase. Kama tunawanauana ni faida gani?
Sikuwa mtoto kama historia mnavyoyumbisha leo, niliona kwa macho.
Si tunazaraulika, tunazaraulishiwa na batu na tunazaraulika tu.
Mtusi mmoja aliwahi kuua, alikuwa anaua Wahutu 1000.
Tuachane na vile baba yangu, bandugu yangu, ba grand frère. Tuachane na vile bapeti yangu.
Mtusi mmoja anaua Wahutu 1000.
Tuishi mzuri na imani ya Yesu.
Sijawahi kuona kitu kama kile, na nikikumbuka mambo niliyoyaona utotoni, mwili huwa unasisimuka.
Na Mungu atubariki, atusamee. Na mchana wa leo mchana wa baraka na amani, huo mchana wa mafanikio. Asante, tusimame tufanye kazi.
Mambo ya ajabu sana.
Na sasa kazi zinafika.
Akisimamia Micombero wakati ule kaua Wahutu.
Asante.
Leo hii Ndayishimiye anachokiongea ni kutuhamasisha tu wa Kongo kwamba tuamke, tuamke, tusichinjwe kama walivyochinjwa wao. Kwa lugha nyepesi, ndio maana anatamka pale kwamba tusichinjwe, Warundi wasichinjwe kama vile wa Kongo wanavyochinjwa. Hatujafikia sisi hatua kama ile walivyochinjwa Wahutu mwaka 1972, hatujafikia. Tumeyaona hayo sehemu inaitwa Kachumba, Wabembe wanaita Chumba, vita vya mwaka 1996 98 pale Kachumba waliua watu 2500. Makobola wameua watu 2800, japokuwa serikali kwa historia za kijinga kabisa wameweka watu 2500. Kwa Ngulube, kifo cha malkia wa kanisa la Malkia wa Ubembe, watu 180 kupigwa wakiwa ndani ya kanisa na kuchinjwa wote. Mkela watu 60 walioingizwa ndani ya nyumba wote na nyumba ikalipuliwa. Kichula watu 270 waliopigwa risasi pale na kuuawa kinyonge. Hayo tumeyashuhudia, hayatatoka kamwe kwenye akili zetu. Wakati mwingine najiuliza ni kwa nini tunateseka namna hii. Wapi wako wapi mababu? Yuko wapi Mungu? Na kuja kupata jibu ni kwamba mtoto mpotevu huwa anaadhibiwa. Tunapokaa tukasahau tulivyosali, tulivyoabudu zamani, tukaomba miungu yetu, tukasahau, tukafuata miungu ya kigeni. Tunafundishwa kusali kwamba Mungu wa Yakobo na Isaka na Danieli. Leo hii watoto wa Danieli na Isaka na Yakobo ndio hao wanaokuja kuwapa Watusi pawa ya kutumaliza, na huku tunakimbilia kwa Yakobo na Isaka tusaidie. Atatusikiaje? Wazee wamekunja mikono, wamesema kwamba ninyi mliona hao ndio wa muhimu, hacha sasa wawanyoshe. Siwezi kushangaa na hilo. Leo hii watu walioko Bukavu wanaita mzee Yakutumba na Maimai pale kwenye bonde la Ruzizi, njoni mtusaidie. Maimai Yakutumba wanawaambia kwamba mliwaita hao kwamba wajomba, ngoja wawanyoshe. Kumbe kweli mtoto mkaidi huwa anapewa adhabu. Jinsi vile vile Yakutumba anapowapa adhabu watu wa Bukavu, ndivyo na sisi asili na mababu zetu wanavyotuadhibu kwa kuwang'ang'ania wazungu, na wazungu leo ndio wanaotuangamiza kupitia Kagame. Kagame, sikiliza, tutaadhibiwa, ipo siku mababu zetu wataturudia na kutuonea huruma. Tarehe zimefika, sio mbali tena. Nimekukumbusha, angalia uso wangu nilivyokuangalia wakati nakuletea maji. Kama ungekuwa mtu muungwana, ungeelewa kwamba hili ndio kabila la yule mtu aliyenipa maji ya kunywa. Ukaacha kufanya unachokifanya. Matokeo yake nilikupa maji na umeua wajukuu, umeua watoto, umeua mama zangu. Sawa, hongera, hongera, ila utajuta. Nimeamua nikwambie leo. Nilihangaika muda mrefu kumuuliza Budwe anipe namba zako. Uzuri wa bahati, tarehe ya leo amekumbuka kunipa namba yako. Kumbuka leo ni tarehe 6 mwezi wa 4 2025. Amenipa namba yako, nami nikaona kwamba siwezi kutuma voice hii, kukutumia ujumbe huu kwa kupitia mtu mwingine. Nimekutumia wewe peke yako, na nashukuru nimeona wakati naangalia kwenye mtandao, nimeona ukiwa online, najua utanisoma vizuri. Sina haja ya kukuambia kwamba rudisha majeshi yako au nikuambie kwamba uombe msamaha. Uliokwisha kuyafanya yanatosha. Endelea. Soon nitakutumia tena ujumbe ukiwa kwenye pingu, alafu nitakutumia ujumbe mwingine wa kukuambia niliyokuambia sasa yamefika, kwa sababu hayako mbali. Hakika anga na ardhi wamechoka kupokea damu ya Wakongo. Mvua zimenyesha ili kuondoa harufu ya damu kwenye udongo. Mwisho mvua imekauka, bado damu ina rangi nyekundu, bado ardhi ina rangi nyekundu kwa sababu ya damu inayomiminika ulioitengeneza wewe. Utasema sio mimi, ni wazungu ndio wanaofanya hayo. Kwa nini wakaribishe kwenye mji wako, wafanye hayo kwenye mji wako? Kama ungekuwa binadamu wa Kongo, ndugu zako wa Afrika, kama vile nilivyokuambia kwamba ni mimi niliyekupa maji ya kunywa nikiwa Mkongo. Ujinga huu sidhani kama ni kizazi au vipi. Imani ya Mkongo imepitiliza hata ya Yesu Kristo. Yesu alisema kwamba ukiwa na imani kama chembe ya haradali unaweza ukahamisha milima. Sasa imani ya Mkongo imepitiliza, mwisho imeenda kuzaa ujinga. Mkongo ukimwambia kwamba kunywa sumu utaenda mbinguni, yuko tayari kunywa kwa sababu ya upumbavu. Hawezi kupekua maneno na kuyajaji. Ndio pale panapokuja ujinga. Watusi waliingia mashariki mchana peupe, na watu wengi waliokuwepo wakati bado wanaingia, kizazi hicho hakijapotea, wengine bado wapo. Dokumenti zilizoandikwa na Wabelgiji kuomba kwamba kaeni na hao watu, amani ikipatikana tutawarudisha, zingine hazijachanika hata kuchanika. Zikitolewa leo utafikiri ni mpya kwamba zimechapwa leo.
Leo hii tunalazimishwa kuambia kwamba hawa ni ndugu zenu na ni Wakongo wenzenu kwa lazima. Hatutaki, lakini tunalazimishwa. Sasa najiuliza, yuko wapi Mungu? Wazee wako wapi? Mizimu iko wapi? Tutetee. Hatuna msaada. Narudia tena pale kwamba wazee wametukasirikia. Tuliacha namna walivyoabudu, tukafuata miungu ya kigeni. Leo tunaadhibiwa kwa sababu ya utukutu wetu na kutokutii. Sasa wazee wanaona, wale wachache ambao bado wanawaomba wazee, ipo siku watasikilizwa na wazee na msamaha tutaupata. Watusi mtajuta, ndio yafanya yanatosha. Kagame, na kuomba sala, sala, sala yako ya mwisho, muda umefika. Utaangalia mbingu utaona ni ardhi, utaangalia ardhi utaona ni mbingu. Ipo siku familia yako itaulizwa, watu watauliza, yuko wapi yule mbabe Hitler wa Afrika? Hakika mwili wako ni mavumbi na mavumbini hata utarudi.